Tuandamane hadi tamati katika kipindi cha takriban dakika 40-50 hivi. Naitwa Nancy Okware, karibu sana kwenye taarifa hizi. Na kumbuka ya kwamba kwenye mitandao ya kijamii utatupata kwenye Twitter @KBC Channel 1, @Nancy Okware. Na mtazamaji, tulipokuwa tukianza nilikudokezea kuhusiana na mjadala ambao tutakuwa nao leo hii kwenye studio, na mgeni wangu tayari yuko hapa ili tuweze kuzungumzia swala hilo kuhusiana na majadiliano. Shukran sana kwa kuja kwenye studio zetu.
Asante sana.
Karibu sana ili tuweze kusaidiana kuzungumza kuhusiana na swala hili la mazungumzo.
Yes.
Tueleze kwanza kabisa, pengine kwa ule mtazamaji ambaye anajiuliza hili swala la mazungumzo ama kwa lugha ya Kimombo mediation, je, linahusisha nini haswa?
Pengine nianzie kwa kujitambulisha majina. Naitwa Irene Ochola. Mimi ni afisa wa huduma kwa wateja pale katika ofisi ya FIDA, inajulikana kwa kawaida, lakini jina lake ndefu ni Federation of Women Lawyers. Mara nyingi watu wanakuwa na tashwishi, wanashangaa FIDA itafanya vipi mediation. So napenda leo kuja mbele zenu kuzungumza juu ya shughuli hii tunayopeana katika jamii ili watu waweze sio tu kuelewa, lakini waweze kuwa na ile ujasiri ya kuja kwetu, kubisha milango, kusema nyumbani pale nina jambo fulani, ningependa tusemezane na yule ambaye tunakozana naye ili tuweze kupata na kufuatilia suluhu.
Naam, hivyo basi hizo tu ni baadhi ya zile huduma ambazo mnatoa kwa wale wateja na kwa yeyote yule.
Kweli.
Pengine una mtu atajiuliza, jina lenyu kwa kabisa linahusisha masuala ya wanawake sana sana. Je, kuna ile nafasi kwa wanaume vile vile?
Aha. Swala nzuri sana. Mara nyingi watu wanaona kwa sababu FIDA inajulikana sana sana kujihusisha na masuala ya kina mama na watoto, wanaona ya kwamba itakuwa kizuizi kwao kuja akiwa mwanamme, akiwa na changamoto na jirani, akiwa na changamoto na mama, akiwa changamoto na dadake, pengine wanabishania urithi ya wazazi. Anaweza kuona kwamba mimi ni mwanamume, hivyo siwezi kwenda kubisha mlango FIDA nikatafuta huduma. Sivyo. Napenda kwamba nisisitize ya kwamba sivyo. Siku ya mediation, siku ya upatanisho, sisi kwetu FIDA ni siku ya jamii, ni siku ya kufungua milango kusudi mtu yeyote ambaye ana jambo fulani anaona ya kwamba katika kusemezana wanaweza kupata suluhu, anakaribishwa. Kuna maswala basi, kuna mambo ambayo hatuwezi kuyaleta katika mambo ya upatanisho. Tuseme mzee amemwoa msichana mdogo, hatuwezi kuleta mambo haya katika upatanisho. Mtu amebakwa, hatuwezi kuleta upatanisho kati yao kusudi wasielekeze masuala yao kotini. Mauaji, masuala ya watoto kunajisiwa, ni masuala ambayo hatuwezi leta katika nafasi hii ya mediation au upatanisho. Masuala ya watoto wadogo kukua katika kazi, child labor, sio masuala tunaweza kuleta katika mapatanisho. Hivyo kuna masuala ambayo yanafaa na masuala ambayo hayafai.
Pengine mtazamaji sana anajiuliza, ulikuwa umetaja masuala kuhusiana pengine kuna watu wamezozana kuhusiana na urithi. Pengine umweleze tu baadhi ya mengine ambayo yanaruhusiwa katika hiyo sekta ya upatanisho.
Aha. Naam. Kwa wingi sana tuko na masuala kati ya wazazi. Wazazi wameishi pamoja au wazazi wamezaa tu, hawakuwahi oana, hawajawahi ishi pamoja. Lakini sasa wanafikia nafasi ile ya kutengana, kila mtu anataka aende safari yake. Lakini sasa unaona pale wameshikana katika masuala la uzazi. Haitawezekana kuenda safari yako bila kutatua huyu mtoto ambaye amekuwa anawategemea mkiwa pamoja mnaposhirikiana, masuala yake yatatatuliwa vipi? Hivyo kuna masuala ya malezi ya watoto. Tunapoishi kando, tutashirikiana vipi kuendelea kutimiza mahitaji ya watoto? Tunapotengana, kama tulikuwa tunaishi pamoja, ni ya kwamba huyu mtoto basi ataishi na nani? Nani atakuwa anaishi kama naye kama mzazi haswa, na mzazi gani atakuwa anaendelea kuonana na mtoto wakati ambapo anaweza kumuona? Kwa sababu mtoto ana mahitaji ya kuendelea kujua na kuonana na kuhusiana na wazazi wake wote wawili. Masuala ya Mali, watu wameoana, wametafuta mali ya ndoa, lakini sasa ndoa imeharibika. Watafanya vipi kugawana ile mali? Kuna nafasi kubwa sana ya kuja kusemezana ya kwamba ndiyo masuala ya kutengana, kuvunja ndoa itafanyika kotini, lakini hii mali tutagawana vipi, ili watu wawe na ile nafasi ya ku salvage kwa Kiswahili, watunze uhusiano kwenda mbele, japokuwa ile uhusiano wa mapenzi umevunjika. Wataendelea vipi kusemezana ili waweze kugawa hii mali katika njia wao wenyewe wanapendezwa. Kuna masuala ya ardhi. Okay? Nimenunua shamba, mwenzangu pia anadai ameuziwa hiyo shamba. Sasa ni wangapi tutakuwa tunamiliki hiyo shamba? Tunaweza kuja FIDA kusemezana ni vipi tutatatua suala hili la shamba. Pengine mama alinunua shamba, wanapotengana na mume wake au mpenzi wake, sio watu tu ambao wameoana wanakuja kutatua masuala ya mali FIDA. Kuna watu ambao katika urafiki ule wameinvest, na sasa wanapotaka kutengana ni vipi watatatua mambo haya? So wanaweza kuletana waseme, haya basi, mimi niliweka asilimia kiasi fulani katika mali hii, so tunapotengana tunagawana vipi? Masuala ya urithi, wazazi wameaga, ndugu na dada wanapishana, wana threaten, wanakaribia tishia hata kuvunja familia ambayo iliyobaki. Ni vipi watasaidiwa waje kuwa na hii nafasi ya kutatua ni vipi mali ambayo wamepokea kutoka kwa wazazi wao, hiyo urithi ni vipi watagawana au wataitumia kusudi kila mtu apate portion yake ama benefits, faida ya ile mali. Kuna masuala ambayo sio ya kawaida sana ambayo mtu mara nyingi haiji kwa mawazo ya kwamba pengine hii swala naweza peleka mediation. Mara nyingi tumekuwa na kesi za mtu ambaye pengine mke amefiwa na mume wake na in-laws wanampa muda mgumu sana, au mama mke amefiwa, lakini mamake bwana ambaye ameaga anataka pia mtoto wake akamzike. Sasa ni nani atamzika? Ni mamake, ni mke wake? So masuala kama haya tumekuwa na nafasi ya kuita watu ambao wanaozozania masuala haya waje wasemezane kusudi waweze kuwa na kukubaliana kiasi fulani ya kwamba huyu mtu hatachimbiwa kaburi mbili, atazikwa mahali pamoja. Hivyo nyinyi mtashughulika vipi kwa umoja ili aweze kusindikizwa katika safari hii yake.
Naam, pengine tukisalia tu kwenye hilo swala, umetueleza vyema kabisa kuhusiana na zile baadhi ya zile kesi ambazo mnasaidia wale watu kutatua.
Yes.
Pengine sasa unaweza kutueleza kuhusiana na zile hatua ambazo mpatanishi anazichukua. Manake hatua ya kwanza ni ile mtu amejikubali, amekubali ya kwamba kuna hili tatizo. Je, hatua sasa baada ya hapo mnafanya nini?
Mtu anapojisikia nina swala la kutatua katika upatanishi katika programu ya FIDA, unapokuja tu pale ofisini, nimeshatangulia kusema hatubagui iwapo ni mwanamume au ni mwanamke. Saa zingine hata ni mtoto ambaye anatatizwa na mambo ya shule, anataka wazazi washurutishwe kumtimizia mahitaji yake. Kitu ya kwanza kabisa ni tutamhoji huyu mteja, huyu mlalamishi, tujue ya kwamba katika kuelewa kwake hawa watu ambao wanaozozana watakuwa wanakubali kuja kufanya nini mazungumzo, kwa sababu programu yetu ya upatanishi sio mandatory, sio lazima, ni huduma kwa jamii, lakini ni kwa hiari. Hivyo tutamhoji, atatupa contacts, majina ya hawa watu. Either tutatangulia kupiga simu kama ni mtoto amekuja kutafuta huduma ili wazazi wake wamsaidie, tunaweza kuwapigia simu tuambie mtoto wenu hapa, lakini tunaona mambo haya tunaweza kuwasaidia kutatua kupitia kwa patanisho. Kama ni mtu mzima miaka 18 kwenda juu, tunampa barua. Barua ambayo imeandikwa vizuri sana, Kama ni mwanaume inaandikwa ikimwalika mwanamke, kama ni mwanamke inaandikwa kualika mwanamume. Tunamwambia huduma zetu ni hizi, tunakualika ili tuweze kusemezana kuhusu suala hili. Haiwi vague, haiwi kitu ambacho akipata anashangaa kitu gani hii, hawa watu wananiita nini? Ili anaposoma barua haingii katika ile sehemu tena ya vita ndani yake, internal conflict. Anasoma anasema, ha, mwenzangu inaonekana ameenda FIDA, nimealikwa nikaongee juu ya masuala ya mtoto X. Masuala ambaye anataka tuongee ni mambo ya maintenance, maybe custody. Hii barua itaandikwa ikipeana muda isiyopungua wiki 2 ili huyu mtu apate barua, apate nafasi ya kujipanga, ajiandae ili aje katika mazungumzo.
Tunaendelea na yale majadiliano yetu, na nilikuwa nikizungumza naye Irene Ogola kutoka kwenye shirika la FIDA ambaye ni afisa wa mahusiano ya wateja. Na kabla ya kwenda kwenye taarifa hiyo, ulikuwa unatueleza kuhusiana na zile hatua ambazo zinachukuliwa katika hiyo hali ya kuzungumza watu wanapo, umesema ya kuhusiana na barua ambayo inaandikwa, yule mtu anajulishwa ya kwamba kuna fulani amekuja hapa na hili tatizo, hivyo tungependa uje tuzungumze kuhusiana na swala hilo.
Kweli. Naam. So tutaandika barua. Barua hiyo nasema kwamba itakuwa na nafasi ya kujiandaa. Sio summons. Ni mwaliko uje katika mazungumzo siku fulani, tuzungumzie swala fulani. Sasa huyu mtu atakuwa na nafasi, kama ameajiriwa atafute muda kazini, kama anafanya shughuli zake atafute muda, nafasi ile ya kuja kufanya mazungumzo. Mediation ama marudiano, watu wanachukua muda, saa zingine inaweza kuwa masaa 2 ama masaa 3, pengine kizidi sana, pengine masaa 4. Swala muhimu la kutia maanani ni ya kwamba mnaweza kuanza safari ya kusuluhisha changamoto leo na msimalize leo. Mnaweza kuwa na orodha ya vitu pengine 5 ambazo mnataka kujadili katika mazungumzo, lakini pengine leo mumefikiana katika masuala mawili tu. Inamaanisha kwamba tena siku nyingine tutawapa nafasi ya kuja kufuatilia mambo yenu, kwa sababu ni muda wenu, ni masuala, ni nafasi ya nyinyi kutafuta kusuluhisha shida namna mnavyopendezwa ninyi, kwa sababu ni nyinyi mnaenda kutekeleza. Sio nafasi ya wewe kuja na sisi kutamka kama judge au magistrate ya kwamba wewe fulani utafanya kitu fulani na wewe fulani utafanya kitu fulani. Ni nyinyi mfikiane. Sisi kazi yetu ni kuongoza katika ile msafara wa mazungumzo. Saa zingine watu wanakuja kama tayari wameshakubaliana juu juu, lakini wanataka kusaidiwa ile kuandika agreement. Makubaliano tuwe katika karatasi kusudi tukienda sasa ipunguze vita. Kila mtu anajua siku fulani tulikubaliana kwamba kuanzia hapa kwenda mbele tulikuwa tutatatua hivi, tulikuwa tutatimiza hivi. Watu kama wamekuja kama wameshazozana muda mrefu, saa zingine inafanya mazungumzo yanakuwa marefu sana. Sababu watu wana mazito moyoni, tayari wanataka watoe hizo kwanza, kisha ndio wawe na ile nafasi ya kufikiria vizuri kusema masuala haya kweli maziwa yamwagika hayatazoleka, lakini kwenda mbele kama tuna watoto vipi tutaendelea kuwa wazazi? Kama tulikuwa na ndoa na sasa tuna sononeka ya kwamba sasa imevunjika, mambo mengine yanayosalia tutatatua, tutaendeleza vipi? Sasa hiyo barua inaandikwa kwa njia nzuri sana. Ni nzuri kiasi ya kwamba kuna wanaume ambao wanatutembelea pale ofisini kwetu, wanakuja kuthibitisha ya kwamba hiyo barua kweli ilitoka kwetu, kwa sababu wanashindwa ku reconcile ya kwamba kweli barua ilitoka kwetu na imeandikwa hivyo. Hivyo nafikiri ni baadhi ya zile vitu ambazo pengine tunapaswa sisi kama ofisi tujaribu kujua tutahusisha namna gani uhusiano wetu na jamii kusudi wawe na imani zaidi ya kwamba hata mambo kama hayo yanaweza kweli kutoka katika ofisi zetu, na japokuwa wanatuelewa vingine tunapofanya kesi za kotini, wajue ya kwamba tunayo pia uwezo wa kufanya kazi hivyo vingine vile ambavyo hawaamini tunapowaalika kuja kufanya mazungumzo kwetu.
Tukisalia tu kwenye hilo swala la kumwandikia mtu barua na kumwarifu ya kwamba unastahili kufika mahala fulani wakati fulani kwa yale mazungumzo, lazima kuna changamoto.
Kweli.
Unapata kuna wale ambao wanaamua leo nitakuja kwenye ofisi zenyu kudhibitisha ikiwa kweli hii barua imetoka kwenyu, lakini kuna wale ambao pengine watakataa kuja. Anapokataa kuja, je, mnafanya nini?
Aha. Kabla ya siku ya mwaliko, sisi tunajitwika mzigo wa kukufuatilia. Tunakupigia simu kukuambia siku fulani fulani tulikuandikia barua kukualika wewe uje kwetu ili tuweze kufanya mazungumzo. Sasa swali ya kwanza, barua umeipata? Aha. Umekubali kuja? Sababu bado hata kama tumeleta barua bado ni mwaliko. Ehe. So kama pengine mwingine hajaona barua, pengine amekuwa safarini, mwenzake amekuwa anajaribu kumfuata, ampate, amkose, sisi bado katika ile simu tutaweza kujua kama amepata barua, amepata mwaliko, ameamua vipi, anakuja ama haji. Kama wengine wanakuwa kwamba hawajapatikana katika barua, lakini kwa sababu ya vile tumefuatilia na tumemweleza, mtu anaamua kukata kauli at short notice, kwa muda mfupi anaamua kuja tu, kuja kufanya mazungumzo. Inawezekana watu wamekutana mara kwanza pili watatue. Inawezekana wakae mara kwanza pili wasikose kuamua vile inavyofaa. Inawezekana wasiwe na nafasi ya kukaa kwa sababu katika ule mwaliko mtu anaweza kusema mimi sitaki kuja. So sasa inamaanisha mediation itafanya kazi. Wengine watakwambia ni kwa nini hawataki kuja katika mazungumzo. Wanasema kesi yangu bado imesalia pale katika ofisi ya watoto, mimi nataka nimalize pale kwanza. Au masuala haya tayari tunazungumza na wazee, hivyo tunapenda kufanya nini? Tusuluhishe huko kwanza, tukishindwa ndio sasa tufuatilie kuja kwenu. Ikishindikana masuala hayo yote kufuatilia, tukuhimize kwamba ni kitu kizuri, inakupunguzia muda wa mzozo kule kotini. Pengine watu katika hisia zao wanasikia kama wana mzigo sana, so hawatakuwa katika ile nafasi ya kuzungumza vizuri. Tena tunawapatia ile nafasi ya kufanya counseling. Hiyo huduma hizo zote ni bure FIDA. Mtu anavyokubali kutumia huduma ndivyo kadri atakapopata msaada. Sasa tukijaribu hayo yote na bado yule mtoto pengine yuko kwa nyumba, bado haendi shule sababu ya mzozo wa wazazi, sasa inatubidi sasa tumeenda kotini ili tuweze kufanikisha haki ya ule mtoto.
Naam. Hivyo basi kwanza kabisa mnawapa ile fursa ya kwamba wewe njoo tuzungumze, lakini ikiwa mambo yatakwenda mrama akose kuja, inabidi mnaelekea kotini. Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na ile swala la mtu kutofika, ikiwa hatafika basi mnarejea kotini. Lakini sasa tuzungumze, turejee tu kwenye hayo masuala ya mazungumzo kabla ya kuelekea kotini. Kwa mfano, mtu aje, wakubaliane, wazungumze, muwasaidie kuafikia makubaliano fulani. Kisha baadaye tuseme ni mume ambaye alipelekwa na mke pale FIDA akaambiwa kwamba ulifanya hivi na hivi. Kisha unapata kuna matatizo baada ya hapo. Mume anamuuliza mke, ni kwa nini haungezungumza na mimi, ni kwa nini ukaamua kupeleka mambo yetu kule nje? Je, mmekuwa na visa kama hivyo?
Yamekwepo. Pengine ni vizuri pia nifanye kueleza ya kwamba mediation ina structure yake. Yule mediator, yule mpatanishi amefanya masomo yake ili ajue ya kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukaona katika uhusiano wa hawa watu wawili katika mediation na itakuongoza ukawapatia nafasi fulani fulani. Kwa mfano, umeona katika mediation watu wana ubishi, wana maneno mengi ambao wanataka kusema na wanajistiri kwa mambo mengine. Saa zingine mtu anaweza kujizuia kusema masuala fulani ambayo anajisikia ni nafuu azizungumze pale kwa sababu zimekuwa anaathiriwa kwa mambo hayo, lakini kwa sababu ya taswishi fulani ama kutokuwa na clarity fulani atajizuia. So mediator ama mpatanishi anaweza kuwapatia nafasi wa kutengana. Anawatenganisha akiongea na wao binafsi, akae na huyu aongee binafsi, akae na huyu aongee binafsi, kuhusu aweze kuchambua masuala yale aweze kuchambua wakiwa pamoja. Na katika masuala hayo unapata mtu anaweza akasema kitu ambayo Pengine kama haitazungumzwa, japokuwa wataendelea mbele wakaandika makubaliano, inaweza ikawasumbua namna ya kutimiza masuala ambayo wamekubaliana nayo. So yule mpatanishi amekuwa trained, amesomea masuala haya kuweza kuchambua na kujua kwamba suala hili tukifanikisha hapa itasaidia kwa muda mrefu. So ni kweli watu wengine wanakuja, pengine alisema kitu ambayo alijizuia kutamka kitu ambayo alijua itamsumbua mbele, lakini sasa inakuja kutokezea mbele na wameshaandika ile mapatano. Au kuna wale ambao wanakuja tu kwa sura. Ameona barua imetoka FIDA, anasema nitafanyeje, siwezi kupuuza, hebu nijipeleke. Lakini anapoenda pale anakubali tu mradi swala hii imuondoke.
Na imuondokee, yeah.
Aha. So tunaweza kuandika makubaliano lakini hatafuatilia sababu hakutia maanani. Kuna wale ambao kama pengine mama amekuwa pengine amevaa kiatu hii kwa muda mrefu, anamesononeka, anakuja pale bila kuwa na mawazo ya kwamba anakuja kusemezana na mwenzake ili wafikie njia katikati. Pengine anakuja pale akidhani huyo mpatanishi atanisemea ya upande kwangu, mimi nimeshaleta malalamishi mbeleni, wanajua hadithi yangu, itabidi wamemkaza huyu anifanyie mimi ninavyotaka. Hivyo anapoteza muda wake pale wa kufikia
Makubaliano.
makubaliano ambayo itawafaa ama itafaa watoto wao. Ndio kweli watu wanaweza wakakaa na wakasemezana na mtu akakosa kutimiza. Japokuwa amekosa kutimiza, huwa sio kwetu nafasi ya kukimbia kotini. Tunampigia simu, tunamwalika tena ofisini. Masuala haya tuliketi siku fulani, ulikubaliana kwamba na mwenzako ya kwamba mtatimiza hivi. Unaona ugumu gani, uzito uko wapi upande wako kutimiza ile nafasi yako ama sehemu yako? Saa zingine anasema nilipoteza kazi baada ya kutoka hapa, kazi yangu ilipotea. Hivyo inatupa nafasi nyingine wa wao kuja kuketi. Hivyo mnataka kufikiana vipi? Sasa masuala haya yakuwepo mlipoanza mazungumzo, lakini sasa yapo, mtatatua vipi? Au mtu anasema mimi sina shida wa kutimiza masuala upande wangu, lakini nimezidiwa na matusi kutoka upande ule. Sasa japokuwa nilikuja kwenu, mimi nilikuwa najua kwamba tukija kwenu sasa itapunguza mambo haya mengine yote, tumekubaliana, tumeandikiana, itakuwaje ya kwamba tuna maagizo ya kufata, lakini mimi bado mara kwa mara matusi yanalengwa kwangu. Hivyo tutaita yule ambaye analeta matusi, tumuulize changamoto iko wapi, mlikubaliana vizuri, lakini mwenzako analalamika kwamba atashindwa kutekeleza mlivyokubaliana kwa sababu kuna mambo mengine yanaingia hapa kati ambayo hapendezwi nayo. Sasa tukipata kwamba huyu mwenye kulenga mwenzake na matusi ako na changamoto ya hisia, yana maumivu fulani, pengine uhusiano umevunjika na alikuwa anatarajia pengine upatanishi iwe imepatanisha pia ndoa au uhusiano, kisha ikose kuwa hivyo, anatoka pale, ndio kuna vile ataweza kuweka mkate mezani, vile renti italipwa, masuala ya shule, masuala ya hospitali, matibabu, mavazi, lakini moyoni pale uhusiano huu nitarejesha vipi? Sasa tunawapeleka katika ile program ya counseling ili aje naye afanye safari yake, apunguze makali ya moyoni kusudi aweze kujipa nafasi katika mawazo kuruhusu hiyo agreement ama makubaliano kuweza kuwa vile ambavyo inavyostahili.
Pengine mtu atajiuliza, nyinyi kama mteja amejileta kwenyu, yule ambaye anawasilisha ile kesi, utakuta ya kwamba pengine mtu atahofia kwamba nyinyi mtakuwa na mnampendelea yule mteja ambaye alimleta mwenzake. Je, mnafanya nini kuhakikisha ya kwamba mnamhakikishia yule aliyealikwa ya kwamba hamtahusika vyovyote katika kutatua ile kesi?
Tunapoalika mwenye mlalamishi anapokuja, yeye ndio kweli anakuwa mtu wa kwanza wa kutupa nafasi ya kujua ni swala gani inasumbua. Lakini wanapokuja katika mediation, kuna kitu ambaye inaitwa mediation rules, ya kwamba Session hiyo, unavyokaa kikao hicho, ni masuala gani yataongoza?
Aha, sheria.
Masuala haya yataorodheshwa na mpatanishi. Huyu aweze kuanza kujua, japokuwa mwenzake alitangulia kujua juu ya huduma hii, naye pia ataachwa nje, atapewa nafasi ile ile. Kisha kila mtu atakuwa na nafasi yake ya kutamka masuala ambayo anataka yazungumzwe. So pengine huyu alisema, mimi nataka tuzungumze masuala ya namna ya kutekeleza mahitaji ya watoto, lakini mimi nikiwa mzazi pia naona ya kwamba malezi ya watoto hayako sawa. Mimi naweza kuwa unanitaka nilete pesa kiasi fulani au vyakula kiasi fulani au mahitaji kiasi fulani nifikishe, lakini wewe katika ile shughuli ya uzazi hauitii maanani. Watoto wangu wanashinda na jirani, wanashinda na nani, wanashinda na marafiki, hawaishi na wewe, hawana ile mwongozo wa mzazi. So wao watu wawili wote wana nafasi ya kuleta masuala yao na wanapewa nafasi pana. Kusudi nilisema mediation inaweza ikachukua hata masaa 3 hata 4, 4, kwa sababu nafasi lazima iwepo ya kuzungumza masuala haya.
Naam.
Hivyo mpatanishi yule ana jukumu ya kuelimisha watu wawili ya kwamba mimi hapa ni kama referee wa mpira.
Naam.
Kama mpira timu mbili zinacheza na timu moja inashindwa, referee huwa haipeani firimbi akienda kuchezea timu ambayo inashindwa ili sasa wawe sawa.
Naam.
Ehe.
Kwa kifupi sana, sekunde chache tu, tueleze tu umuhimu wa mazungumzo.
Aha. Nikilinganisha na kwenda kotini, unapoenda kotini mwanzo una ile swala ya kwamba koti imejaa na kesi, so itakuchukua muda mrefu sana kutatua swala ndogo tu, na ili uende kotini pia utatafuta wakili, itakugharimu pesa. Unapokuja katika mazungumzo katika ofisi zetu, huduma ni bure kwa wateja, bure kwa walalamishi, na itakuchukua kitu ambao ungefuata kotini hata miaka 3, inaweza kukuchukua miezi 2 tu. Ni faida kwako kutumia mazungumzo.
Naam. Asante sana. Bila shaka tumeweza kujifunza mengi sana kuhusiana na mbinu hiyo ya mazungumzo, na tunakushukuru sana kwa kuja kwenye studio zetu, na tutakualika siku nyingine kwa mazungumzo zaidi.
Karibu sana. Asante sana. Asante sana.
Na mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Irene Ochola kutoka katika eneo shirika la FIDA ambaye ni afisa wa huduma za wateja, na amekuwa akitupa tu maelezo kuhusiana na umuhimu wa mapatanisho badala ya kuelekea kotini. Hatua ya kwanza mnayostahili angalau kuchukua ni yale mazungumzo na mapatanisho. Na basi kufikia hapo mie nafika kwenye tamati ya Tamrini ya Channel 1. Ben Troy Njue yuko studio kukuletea taarifa zaidi kwa lugha ya Kimombo. Naitwa Nancy Okware, mtangazaji wa ishara ni Steve Dunde. Tukutane tena hapo kesho. Kwa heri.